Mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Mheshimiwa Rashid Mfaume Taka hafanya ziara yake ya kikazi ya kukagua miradi ya maendeleo katika kata ya Samunge iliyopo katika tarafa ya Sale wilayani Ngorongoro. Mheshimiwa Rashid Mfaume Taka amefanya ziara yake ya kawaida ya siku moja katika kata ya Samunge ambapo ametembelea na kukagua miradi ya maendeleo inayotekelezwa na wananchi katika kata hiyo. Mheshimiwa Taka alianza kwa kutembelea na kukagua ujenzi wa kituo cha afya Samunge ambapo mpaka sasa uchimbaji wa misingi ya nyumba tano ambazo ni jengo la OPD, jengo la utawala, wodi ya wazazi, maabara RCH, nyumba ya watumishi imekamilika kwa nguvu za wananchi na kushirikiana na serikali, huku serikali ya awamu ya tano ikichangia kiasi cha shilingi milioni 400. Mheshimiwa Rashid Taka ametembelea ujenzi wa nyumba ya walimu, maabara na mabweni mawili katika sekondari ya Samunge ambapo miradi yote hii imejengwa kwa nguvu ya wananchi kushirikiana na serikali. Wakati huo huo ametembelea ujenzi wa chuo cha ufundi stadi VETA iliyojengwa kwa nguvu ya rika ya Irmashere kutoka katika jamii ya Batemi kwa michango ya wananchi kushirikiana na rika hiyo, na majengo manne ambayo ni administration block, madarasa matatu na karakana mbili yapo katika hatua ya lenta. Hata hivyo, madarasa mawili yamekamilika na majengo mengine manne yapo katika hatua ya msingi. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Kajurusi ambaye ni diwani wa kata Samunge ameshukuru serikali ya awamu ya tano na Mheshimiwa mbunge kwa kutoa shilingi milioni 5 kutoka katika mfuko wa jimbo kwa kumalizia jengo la watumishi. Hata hivyo Mheshimiwa Taka, mkuu wa wilaya Ngorongoro, amewapongeza na kuwashukuru wananchi wa Samunge kwa kazi nzuri wanayoifanya katika kujiletea maendeleo yao wenyewe na kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano. Na amewahakikishia wananchi kwamba serikali itatambua juhudi zao na itaendelea kuwaunga mkono katika kuwaletea fedha za kumalizia miradi hiyo. Mheshimiwa Taka amemalizia ziara yake kwa kuzungumza na mkutano mkubwa wa kina mama kutoka katika kata Samunge ambapo walikusanyika katika eneo la ujenzi wa kituo cha afya kwa ajili ya kuweka utaratibu za kuendelea kuchangia ujenzi huo.